Mandonga amefika kwao Morogoro na kupokelewa kwa shangwe kubwa sana, tofauti na vile ambavyo ilizaniwa, kwani wengi walikuwa wakijua Mandonga ni bondia wa porojo. Hii imekuwa tofauti sana baada ya kile ambacho amekifanya huko Kenya, kisha kumpa heshima na vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea. Kwa upande wa Morogoro, Mandonga amekuwa na heshima kubwa sana, kwani mashabiki wengi wamejitokeza kumpokea, japokuwa amekuwepo bondia maarufu Twaha Kiduku ambaye pia ameongea ni miongoni mwa watu ambao wamemuinspire Mandonga, japokuwa mwalimu wake ndio mwalimu wa Mandonga, lakini hii imezidisha kuwa mwalimu huyu ambaye akikuwa akimfundisha Twaha Kiduku na kisha kumfundisha Karim Mandonga amefanya jambo kubwa sana kumbadilisha Karim Mandonga, hatimaye sasa amekuwa ni bingwa wa kimataifa licha kuwa ameshiriki mapigano mengi sana, lakini pia kuna unyama ambao umeonyesha, japokuwa Mandonga amekuwa akijisifia juu ya kile ambacho amekifanya kwa kusema kuwa bondia anayepigana mara nyingi sana ndio bondia bora. Hiki kinakuwa tofauti na kawaida ya uongozi wa mabondia ambao wao wamesema kuwa bondia mzuri hupigana mara moja at least kila baada ya miezi 3, lakini Karim Mandonga yeye amesema kuwa bondia mzuri ni yule ambaye anapigana mara kwa mara. Hii inazidisha ni kiasi gani bondia ambaye anapigana mara kwa mara ana uwezo, lakini pia hachoki. Ameongea yote haya akiwa Morogoro katika mapokezi ya Welcome Mandonga, na alikuwepo Twaha Kiduku na viongozi wengine wa ngumi huko Morogoro. Naam, bondia Mandonga ambapo alipofika tu Tanzania Januari 18 alizawadiwa gari aina ya Nadia, kisha tarehe 20 pia akazawadia gari aina ya Subaru, na sasa anasema hawezi kutembelea gari aina ya Nadia kwani ni level za chini sana, na sasa anatumia gari ya Subaru ambapo hiyo ndio anaweza kuingia nayo mjini. Ndivyo ambavyo amesema Karim Mandonga, na amesema kuwa gari aina ya Nadia ataiacha kijijini Morogoro ambako watakuwa akitumia watoto wake, lakini pia mke wake. Hivi sasa atarudi mjini akitumia gari aina ya Subaru. Bondia Karim Mandonga ni level nyingine sasa, ambapo amesema anarudi upya zaidi ya vile ambavyo ametoka huko Kenya. Naam, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Hapa ndipo ambapo utakuwa ukipata update zote ambazo zinaendelea mjini. Mimi ni Petro Kanoni, still watching Kanoni the Great Media.